Mwalimu, unakwenda Misri kwa ajili ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika Al Ahly, lakini stori kubwa kufuzu kwenu robo finali. Stori hii imechagizwa na wapinzani wenu ambao wamesema wao ndio wakupongezwa. Simba na Mo Dewji ndio wakupongezwa. Vipi sasa? Mwalimu, unakubali kwamba Simba ndio wakupongezwa kwenye mafanikio yenu?
Kwanza ni lazima tuweke kumbukumbu sawa. Bahati mbaya mimi natembea na mi document. Unajua sisi ambao wa kufanya research. Bahati mbaya kama Mavala utapata hii gazeti la Mzalendo. Hii ni gazeti la Mzalendo la mwaka 1998. Sio langu mimi. Ukisoma soma hapa. Wanasema Yanga anasema klabu bingwa barani Afrika Yanga yafanya mauaji da yavurumisha Waabeshi 6-1 na kuingia robo finali. Hii ni mwaka 98, sio gazeti yangu la Mzalendo. Kama Mzalendo unathibitisha kama Yanga ndo timu ya kwanza kucheza robo finali mwaka 98. Lakini nenda kafanya marejeo. Redio ya mjini.
Dewji.
Mimi nasema Mohamed, huyo Dewji utamtaja wewe. Lakini kipindi hicho Mohamed anafuta makamasi hivi huko. Kisugu hajulikani. Wewe unasema yeye Ahmed Ally anatoa funza huko kwao Mtwara. Hiyo mwaka 98. Unanielewa? Lakini kwa kumbushe mabingwa barani Afrika imeanza mwaka 1965. 69 Yanga anacheza na Asante Kotoko hapa, goli hapa, Yanga atolewa robo finali mara mbili mfululizo, consistency 69 na 70. Ndio timu ya kwanza hizo Tanzania. Nyinyi mko wapi? Sasa ukisema tujiulize sasa. Kabla hajafanya marekebisho 2016 Yanga chini ya Manji inacheza hatua ya makundi, makundi yako mawili. Na 18 anacheza Yanga hatua ya makundi. Jiulize huyo ndugu yenu yuko wapi? Unanielewa? Kwa hiyo miaka hiyo maana kaja 2018 ndani ya Simba Sports Club. Tujiulize 2016 na 18 ni nani ambako anaongoza Yanga naye yuko wapi? Mtu ambaye amepoteza Mbagala Market na Afrika yenu ameshusha daraja ni Mo Dewji. Nani asijua katika nchi? Ni nani alishusha timu Singida kule Singida kama sio Mo Dewji? Kwa mtu ambaye ameshusha timu daraja, Mbagala Market ameshusha, Singida ameshusha, kwa kudra za Mwenyezi Mungu chini ya Meki Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, ndio akanusuru Singida. Leo Singida iko ligi Tanzania bara. Mtu kama unamshukuru vipi? Ndio maana nikasema hii ni mjue CAF ametoa hiki hapa, lakini hii ujue hizi ni takwimu za CAF ametoa. Ujue watu wangapi? Umeona hii? Hii sio yangu, nenda katika website ya CAF ameweka hii juzi. Simba wako nafasi ya 14 barani Afrika. Hii hapa sio yangu, point 29.
Na hapo hapo mwalimu.
Sikiliza kwanza, sio mwalimu.
Sasa mwalimu nakataa tena.
Ah, sema sasa.
Haya, twende basi. Mwalimu, semaji anasema hakuna mlichofanya, ni upuuzi mtupu. Mwalimu, hiyo wewe unasemaje?
Sasa ndio mimi nakwambia hii tunaenda kuwarejea. Unajua bahati mbaya sina kwa hii ni CAF ametoa. Simba na pointi 29 barani Afrika, nafasi ya 14. Yanga hii hapa. Mtu yeyote akisema Simba wako nafasi ya ngapi, taja na video, taja na hizo linki. Nyinyi ni waandishi wakubwa. Kazi yetu sisi walimu ni kutengeneza hii jamii mpya yenye fikra mpya.
Unafua.
Sasa nakwambia kitu kimoja. Sisi tunacheza mashindano ya klabu bingwa, nimekwambia huyo unasema wewe Ahmed Ally anatoa funza huko Mtwara, yupo mjini. Hivi vitu hajui. 2016 tunapeka ligi nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika. CAF ameposti tarehe 36 Agosti, nenda kaangalie. Simba ipo 2016 17 wapo. Hapa zungumza, CAF ametoa Yanga pointi ngapi? Kajiulize barani Afrika timu gani ambayo imecheza hatua ya makundi kuingia robo finali ikiwa na mchezo mmoja mkononi zaidi ya Yanga mara mbili mfululizo. Mwaka jana tunaenda TP Mazembe, Yanga inacheza hatua makundi ishaongoza robo finali mchezo mmoja mkononi. Leo tunaenda mashindano ya klabu bingwa, tunaenda kucheza, tunaenda na national, tuna mchezo mmoja mkononi. Simba hajawahi kufanya hivyo ndani ya miaka yake yote ya corona, miaka minne ya corona. Kwa sababu corona imeanza 2018, 19 ndio ikashamiri barani Afrika. COVID-19, au ushafahamu? Timu inaenda mafanikio katika corona, wanasema hiyo ni timu.
Ina?
Sasa kwenye corona robo finali za corona, na kuuliza mdogo wangu, mtu ambaye kila mwaka ana risiti, huyo sio kilaza? Maisha yake yote na robo finali, unasema ni timu?
Lakini anakuwaga professor.
Haujajibu swali. Kuna kitu cha development. Development maana ni hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Miaka 6 na robo finali, huyo sio kilaza? Ni kilaza. Mtu ambaye ndoto za Yanga amekwambia leo, msemaji akwambia Yanga anaenda kucheza finali na msimu uliopita Yanga amecheza finali, ndo mafanikio yake. Sasa leo wamekuja na kitu wanaita Inonga Day. Yaani kama kuna kitu ambacho kinazalisha katika nchi hii ni kusema Inonga Day. Kila mtu anajua katika nchi hii kama Inonga anatumia mkorogo. Unamaanisha manake mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba watumie mkorogo. Na nyinyi waandishi mmekaa kimya msemi. Pamoja na kuja mmekaa kimya msemi. Kwa maana yake tunatengeneza jamii ya ovyo. Sasa mkorogo tuambie, Kisugu na wasu wake we, mkorogo unakaa wapi?
Wao wamesema wafanye kama alivyo Inonga.
No.
Heshima tu
Sikiza, sio heshima. Walianza na mgeni rasmi Kibu Dennis wakapigwa chuma tano. Au msasau? Akaja Robertinho akapigwa chuma moja akaondolewa. Leo nakuja na Inonga na Mkorogo Day na nyinyi mmekaa kimya. Wanazalilisha jamii.
Mwalimu, tulipaswa kufanyaje? Tuambie mwalimu.
Nyinyi mnataka kuambia hivi, huu ni upotoshaji na uzalishaji. Wakaja na slogan ya kipuzi. Wanasema vita ni kisasi. Nchi hii ishaacha kupiga vita tokea mwaka 78, vita Kagera. Hizo slogan za kipuzi za watu wajinga wajinga. Jamii imesabika kama Tanzania hatutaki huo upuzi. Na nyinyi mmekaa mna publish upuzi vita. Watoto wakiona kusema hii nchi inapigana vita ya kisasi, watoto watatengeneza jamii gani? Kwa sababu wameishiwa sera, wanakuja na sera za kipuzi. Nyinyi ndio wa kwanza kufunga mdomo na kuambia dunia hawa hizi sera zake hazitakii katika jamii ambayo imeharibika. Sasa tuliza sasa, mdogo wangu, usizungumze chochote. Hizi ni takwimu ambazo wametoa kafu, wametoa na nini. Umeambiwa hapa Yanga ndio timu ya kwanza total shoot pa game. Yaani imepiga mashuti 15.4 babake. Hakuna timu zozote. Yanga ndio timu ya kwanza ambayo imeambiwa, Yanga ndio timu ya kwanza ambayo ina mchezaji amepiga pasi za magoli mengi, Stephane Aziz Ki. Yanga ndio timu ambayo ina kila kitu katika mashindano haya. Sasa cha muhimu ujiulize, Simba hapa amepostiwa na Kafu na nyinyi sika kimya. Timu ambayo ina nidhamu kwa mujibu wa Kafu ni Simba. Wana kadi 15 za njano. Anayeongoza maana yake ni nani? Ni nani yule? Kanuti ana kadi 4. Kwa hiyo Kafu amepost timu ambayo ina nidhamu. Kwa tafsiri ya karaka inaonekana kama Tanzania hatuna nidhamu, lakini kumbe ndio Simba hawana nidhamu. Lakini Kafu hakuchoka, hata mwaka juzi waliposta timu inaongoza kwa ushirikina ni Simba. Sasa hiyo timu hamtaki kuishabikia katika mdogo wangu. Umeelewa si? Sasa hii mimi naenda safari ya Misri ya muhimu.
Ndio.
Tunasema hivi, Mashabiki wa Simba, ndege nani acha?
Ndege itakuacha.
Mashabiki wa Simba.
Sema kwanza kwenye mic tena kwa
Mashabiki wa Simba wanatamani sana sisi tuende Misri tupate sare. Lakini tunatamani sisi tumfunge National. Na tutaenda kumfunga mbele ya watoto wake na mbele ya wake zake nyumbani kwao. Tunawafunga ili tushike nafasi ya kwanza, tukutane naye nafasi ya pili kama ikitokea. Lakini uwezo wa kumfunga Jani Gas kwa uwezo wao ndio timu ambayo ni kilaza barani Afrika mwaka huu. Katika mechi 7 imeshinda mechi moja. Hakuna timu namna hiyo barani Afrika katika makundi yote. Ndio timu kilaza, timu bora katika mashindano ya kabingwa. Sasa timu hiyo Watanzania msipo matumaini, kwa sababu muda wote ni kama Masai tu anza kuwashia shuka muda wote.
Ndege bado ipo, ndege bado ipo. Mwalimu msemaji anasema hamna kipya mlichofanya, wao washafanya sana yote hayo.
Sasa ndio tuambie tulichofanya yote ni kipi?
Robo finali.
Sikiliza mdogo wangu.
Mwarabu.
Sio kufunga Mwarabu. Tumemfunga Waarabu watano ndani ya mwaka mmoja.
Wao wamefunga 7.
Hujajibu swali. Waarabu ngapi?
Jana na nukuu. Semaji alisema wamefunga Waarabu 7 Benjamin Mkapa.
Ni kweli. Waarabu ngapi?
7.
Sio Waarabu 7.
Tena Waarabu sio Waarabu wa
Hujajibu swali.
Siwezi kujibu.
Simba nakusaidia. Inawezekana kunukuu lakini maarifa yako sio si. Wewe ni mwandishi mkubwa. Ukisema Waarabu 7, timu ya kwanza kumpiga National Al Benjamin Mkapa ni Yanga 2014, Cannavaro dakika 83. Wao wamekuja kuchumbana na National ambao kipindi cha corona 2019 na 20 dunia na corona. Sisi tumempiga Usma, tumempiga Club Africain, tumepiga Monastir.